Wito umetolewa kwa wazazi kuwatunza wanao wakati huu wa likizo ya mwezi wa 8, huku wakiombwa kuwapa kazi za nyumbani na muda wa kudurusu vitabu kama njia moja ya kuzuia mimba za mapema. Daniel Mulongo na mengi zaidi.
Haya ni kwa mujibu wa Kennedy Juma Wanjala, mwanachama wa kikundi cha Saenyi Mtoto kutoka wadi ya Kibingei, eneo bunge la Kimilili, akihoji kuwa wanafunzi kuwatembelea wapendwa wao kila wanapofunga shule ni jambo ambalo limepitwa na wakati, kwani limechangia pakubwa mimba za mapema hasa kwa watoto wasichana.
Ni wazazi sisi tuchunge watoto, maana kusema mtoto ameenda kwa shangazi, mtoto ameenda kusalamia mjomba, hiyo tumeona ndio inaleta shida na changamoto ya kuletea watoto wetu taabu, kwa sababu akienda kuona shosho, wakati mtoto atatoka huko kurudi atakuwa amepata ujauzito, na hiyo nafasi ndio inakuwa ngumu mzazi kushindwa vile anaweza akafanya. Sasa ushauri wangu kwa wazazi, watoto wamefunga shule, wakati watoto wamefunga shule tukae na watoto wetu.
Kwa upande wao, Eliud Munialo na mwenyekiti wa chama hicho Mchungaji David Wayongo wamewasihi vijana na watu wazima kwa ujumla kujiunga na vikundi ili kupata nafasi ya kujiinua kiuchumi na kujiepusha na matendo mabaya ambayo huenda wakajihusisha nayo iwapo hawatakuwa na shughuli muhimu.
Ombi langu nataka tu kuwasihi vijana ambao wamemaliza shule, wacha wakuje pamoja na wakaweze kuform vyama ili wakaweze kusaidiana, badala ya wao kujiingiza kwa vitu ambavyo havistahili, hasa kula dawa za kulevya, hiyo haitaweza kuwasaidia.
Watu waingie katika vikundi, maana katika vikundi ndio tumeona watu wakipokea msaada wa kipekee wanapata katika vikundi, hasa kama kikundi hiki watu wamechengewa nyumba, wanachama wamepokea nyumba, malazi yamenunuliwa kwa ajili ya kikundi hiki.
Aidha, wametoa wito kwa viongozi kujitokeza na kuwekeza kwa kikundi hicho ili kuinua uchumi wa wanachama mbalimbali.
Nataka nishukuru viongozi wetu ambayo walitusaidia tulipokuwa tunaanza last year but one, kama Mheshimiwa Justus Kibaba alituboost, Mheshimiwa Brian Khaemba alituboost, na hiyo pesa ambayo walituboost nayo tuliweka kwa table banking na tukaanzia hapo. Tulipoanzia hapo, hiyo pesa ndio imetuwezesha wanachama wakikopa kidogo kidogo, wakirudisha na kitu kidogo, na inatuinua kimaisha.
Ombi langu kwa viongozi wetu wa nchi hii, nimeshuhudia mengi, kwingi sana wakati mtu anapotea ama tumepoteza mpendwa wa karibu, ndio wanajitokeza wanaenda kupeana pesa ya pole, wanataka kujionyesha kwa matanga, ilhali huyo mtu amekuwa tu kwa taabu mingi. Ombi langu ni kwamba ingia katika vikundi, pesa hizi ekeza katika vikundi.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Kibingei, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.
Walikuwa wamekaa hapa, kwa maana hili neno.